Yo, it's your boy up Official Shady all the way from Line Plus Media. Line Plus Media imekuwa media ambayo inafanya vizuri sana na tunashukuru sana mashabiki zetu kwa kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru sana na tunawapenda sana, na kitu pekee ambacho tunaweza kuwaahidi ni kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba mnapata vibes, mnapata news, mnapata information kibao. Na wewe kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kukaa karibu na YouTube channel yetu, ukasubscribe, ukacomment, ukashare, na sisi wenyewe tutakuwa tukijibu. So moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend ni swala la DiamondPlatnumz Simba, hitmaker wa ngoma mbalimbali. Of course, baada ya ngoma ya Komasava kufanya vizuri, kumekuwa na news kibao kwamba DiamondPlatnumz pengine hawezi kutoa ngoma kali ambayo ina uwezo labda pengine wa kuifikia ngoma aina ya Komasava, yani akatoa kitu ambacho kikafanana na Komasava vile vile kilivyokuwa. So mara baada ya kuwa na vitu kama hivyo, kumekuwa na tetesi mbalimbali kwamba Diamond amekuwa akiandaa ngoma mbalimbali na wasanii wa nje kwa lengo la kuhakikisha kwamba ana maintain ule upepo wa Komasava. Of course ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri na of course maandalizi yake yalikuwa makubwa sana. Na of course hapa karibuni tuliona ameachia ngoma yake kali ambayo ilienda kwa jina la Holiday, na kwenye ngoma ya Holiday bana iliweza kuachiwa akiwa ameimba as a solo artist, lakini kuna story kibao kwamba huenda bana wasanii mbalimbali wakashirikishwa, na akaja akashare Insta story ambayo ilikuwa inamuonyesha hiyo ngoma, kuna mistari ya mkali kutoka Marekani, hapa namzungumzia Rick Ross, lakini pia kuna sauti ya kama vile ya msanii kutoka South Africa Harrison. Lakini pia DiamondPlatnumz tumekuwa tukimzoea, of course amekuwa ni msanii ambaye anatumia gharama kubwa kuandaa video, na amekuwa ni msanii ambaye anatumia gharama kubwa kurekodi audio, na amekuwa ni msanii ambaye of course ni hazina ya taifa, na vitu ambavyo anavifanya vinakuwa vinamtofautisha ama niseme vinatoa uniqueness ya kwake yeye na wasanii wengine. Sasa moja kati ya news ambazo zilikuwepo ni kwamba huenda DiamondPlatnumz ametumia gharama ndogo sana kwenye video yake hii mpya ya ngoma Nitafanyaje, kutokana na kwamba ngoma ilikuwa na mandhari sana ya Uswahilini Uswahilini bana, watu wakawa na comment bana, mbona kama video ni ya Uswahilini Uswahilini, ina maana mazingira ameyapata pata tu ya bure, so mazingira yapo ni ya Uswahilini. Kwa hiyo watu wakawa na suggest kwamba video pengine inaweza ikawa cheap kwa sababu wamezoea ma video kama ya Diamond. Hebu rudi kama kwenye video kama Komasava, unaona inashutiwa nchi zaidi ya moja, inaenda huku inarudi huku, inaenda huku inarudi huku. So kile kitendo cha kushutiwa nchi zaidi ya moja, watu wanaamini kwamba inakuwa inatumika gharama kubwa au pesa ambazo zinatolewa zinakuwa ni kubwa. So kitendo cha kuona kwamba DiamondPlatnumz anafanya kitu cha namna hiyo kiliwashtua wapenzi wengi kwamba huenda hii video yake ikawa iko very cheap ukikompea na video ambazo amewahi kuzifanya. So ni swala ambalo liliibua maswala mengi mtandaoni, na of course kama tunavyojua kwamba DiamondPlatnumz amekuwa ni msanii mkubwa, na almost kila msanii mkubwa anakuwa anapitia vitu vya namna hiyo, ni lazima asemwe, ni lazima afanye nini, na watu wengi wanakuwa wanaongelea kuhusu ngoma yake. Sasa swala kama hili hapa likaweza kuibua bana story kubwa sana mtandaoni, na watu wengi wakahitaji kujua sasa je, ni kiasi gani cha pesa ambacho kimetumika. So kutokea kwa Hanscana, na of course Hanscana amekuwa ni moja ya tuseme madirector wachache hapa Tanzania ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na DiamondPlatnumz, na sio kazi tu ya kushoot video kama watu wengine wanavyojua, lakini pia hata zile stage ambazo unakuwa unamuona DiamondPlatnumz ana perform mara nyingi zimekuwa ziko designed na Hanscana. Ule ubunifu ambao unauona pale Hanscana amekuwa akiufanya. Na why nasema ni bahati kufanya kazi na DiamondPlatnumz? As you know kwamba DiamondPlatnumz ni msanii mkubwa sana, na DiamondPlatnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri. So kufanya kazi na msanii kama DiamondPlatnumz kwanza ina add value kwako wewe kama director, lakini pia kufanya kazi na mtu kama DiamondPlatnumz inafanya ufahamike kwa sababu ni international artist, kashafanya kazi na A-list wakubwa duniani, kashafanya ngoma ambazo zimeenda duniani, kashapanda stage kubwa sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweka history Africa. Unajua inaweza ikatusumbua pia kama Watanzania kupata mtu ambaye atafikia quality ambayo Diamond ameiset. Lakini pia ukiachana na hivyo bana, amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuzalisha wasanii mbalimbali hapa Tanzania, na of course ukiangalia ile A-list ya wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri, of course wengi wao wanakuwa source yao ni kutoka WCB. So mtu kama Diamond tunategemea video yake iwe na quality kubwa. So Hanscana akafunguka bana kwamba video ambayo Diamond ameifanya ina cost almost milioni 30 kwa kuitengeneza. So kama ulizania ile video ya Uswahilini Swahilini pengine haitochukua gharama kubwa sana, basi nachukua hivyo. Na akajaribu kutoa ufafanuzi akasema kuna zile nyumba wanashutia na nini, ukaangalia zile nyumba ni za watu. So of course kama nyumba ni ya mtu lazima mtu awe paid kwa kutumia nyumba yake. So akazungumzia pia kwa mtu kama Diamond akitumia ile nyimbo ni tofauti na msanii mwingine akitumia, kwa sababu hata yule ambaye wanatumia nyumba yake anakuwa moja kwa moja anaona kama DiamondPlatnumz ni msanii mkubwa. Kwa hiyo ile ni sehemu ya yeye kutoboa, ni sehemu ambayo yeye ni tobo. Kwa hata gharama ambazo anazitaja zinakuwa si sawa na gharama ambazo angemtajia mtu mwingine. So tuambie hapo kwenye comment section, wewe unaonaje? Je, Diamond kufanya video zake za kawaida? Of course si video yake ya kwanza kufanya Uswahilini, tunaona pia video ya Yatapita ilikuwa na uswahili fulani hivi. So tuambie hapo kwenye comment section ni kupi zaidi unampendea DiamondPlatnumz akitoa ngoma kama hivi za uswahilini fulani hivi, au akiachia madude yenye burudani zake. Madude hapa nazungumzia madude kama Komasava, nazungumzia na madude kibao ambayo amekuwa akiyafanya. So see you at the top Urban Line Plus Media, na mimi ni Official Shedy.